Ehe, hapa tupo kwenye michezo na burudani ambayo ndio burudani kubwa katika dunia hii ya sasa, lakini pia ndio burudani kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa naizungumzia Simba Sport Club na Young African, wapinzani watani wa jadi ambao dabi yao inaingia katika dabi kubwa Afrika, miongoni mwa dabi tatu kali Afrika. Basi na hiyo ipo Young African pamoja na Simba Sport Club. Dabi hiyo ipo ndani ya uwanja, lakini pia na nje ya uwanja. Naam. Msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuongea ukweli na kufunguka maneno mengi baada ya kuulizwa swali ambalo mwandishi wa habari alikuwa anatamani kujua Chama ni mchezaji gani na hawajutii kumwacha Chama au wanajutia kumwacha Chama. Lakini Ahmed Ally ameweza kufunguka mengi na kusema kwamba Chama ni mchezaji mzuri na alivyokuwa ndani ya Simba Sport Club alikuwa anacheza vizuri sana tofauti na sasa, lakini kilichopo tofauti ni kwamba sasa hivi ndani ya Young African Chama sio mzuri kama Chama yule wa Simba Sport Club. Hata uwezo wake na jinsi ambavyo anacheza ndani ya Young African bado sio Chama yule, maana yake Chama ameshapotea. Wamemchukua mchezaji akiwa maji ya jioni, ameshaisha, hamna kipi ambacho anacho mguuni. Na hizo ndo kauli za Ahmed Ally katika interview yake aliyoweza kuifanya katika siku hii ya leo. Yeah, hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nayo hapa, na mimi nilikuwa ni yule yule boy G Wenga na Storyline TV. We out here. We out here. Endelea kutufuatilia kwa nguvu kubwa ili uendelee kupata taarifa za habari na michezo ya burudani ambayo inaendelea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa tupo kwa ajili yako, tunatafuta habari tunakuletea wewe kwa wakati na muda sahihi kabisa. Kwa usiache kutusubscribe, lakini pia unapopata time usiache kushare video hii kwenye magrupu na sehemu nyingine zote ambazo itafanya wengine waweze kufikiwa na taarifa kwa mapema kabisa.